Ndio mheshimiwa.
Nimewaiteni na maagizo. Naomba mfanye haraka, mumfikishie taarifa hizi Mwogo Mchungu.
Sawa mheshimiwa.
Sawa?
Sawa mheshimiwa.
Naomba mumfikishie taarifa hizi Mwogo Mchungu, anatakiwa hapa kesho kutwa alipoti hapa. Sawa? Kwa sababu yeye hawezi kumtishia mtu maisha.
Sawa mheshimiwa.
Unajua kesi kubwa sana kumtishia mtu maisha. Eh?
Haiwezekani swala kama hilo.
Sasa nawaambieni mfikishe hizi taarifa. Sawa?
Zitafika mheshimiwa.
Kibuyu,
Ndio mheshimiwa.
Shaka,
Tumekuelewa mheshimiwa.
nawaaminia. Sawa? Haiwezekani wewe atishie maisha ya mtu. Unajua upumbavu sana alofanya.
Tatekeleza wajibu huo.
Naomba fanyeni haraka. Na upumbavu sisi tunataka hapa bwana. Tunamtishiaje mtu maisha bwana? Tishia maisha.
Wangu. Ah, wangu wewe. Wewe mbaya wewe. Yaani wewe mbaya sana. Yaani umenifanyia nini fitina? Dada niondoe ili uendelee kuchukua kodi upate kukamata vimwali vizuri. Ndio?
Sasa mimi nimekufitini nini? Wewe mwenyewe ulevi wako ndo dada yako kakuondoa. Mimi nimekufitini nini? Kwani mimi
Ah, bwana wewe, bwana wewe. Mbona si fitina zako nimeondolewa, umekamata vimwali huko safi kabisa.
nani? Mimi nikata vimwali vya nini?
Si kuna dada yangu mwingine huko.
Wapi?
Si huko tawe.
Wewe ulimuona?
Ah, bwana muogo bwana. Watu wote wanajua hapa kama wewe una kimwali huko. Unadanganya nini bwana?
Wewe kambi, mambo ya kijinga jinga hayo kwamba nitakukata vibao, umesikia? Hayo mambo ya umbea hayo mimi ndo siyapendi. Nitakukata vibao wewe, umesikia wewe? Hao watu ndio watu fitna hao. Ndio mafisadi siwataka mimi.
Wewe mafisadi wa Zonzuki na mzee Korongo.
Hao ndio wanafiki wenyewe.
Hakuna cha fitina, ni habari ndio hiyo. Wewe una kimwali.
Nakwambia hiyo ndio fitna.
Una kimwali.
Wewe umemuona? Wewe umemuona?
Si nimesikia wanasema, wanasema
Umesikia nini? Wewe nyinyi nia yenu kuvuruga nyumba yangu. Mimi nakwambia, nikwambia, nishakwambia shemeji.
unajivurugia mwenyewe. Eh?
Mjinga wewe. Mambo ya kijinga jinga mimi sipendi, umesikia?
Unajivurugia mwenyewe. Ah,
Hayo mambo kaa na walevi wenzio na wajinga wenzio muongee. Umenielewa sijui?
basi yaishi. Mwamu wangu huyo jamani, mwamu na dada wengine.
Wewe.
Ya, naimba.
Nishakwambia nitakupiga.
Naimba, tunaimba.
Oho.
Mimi naimba. Ana dada mwingine.
Una wimbo huo nani kaimba wimbo huo?
Huyu aliimba huyu nani huyu? Huyu Kambi ndo aliimba huyo.
Nishakwambia mambo ya kijinga sipendi.
Muogo jamani.
Awali ya yote, kama nilivyotaarifu baraza kwamba juzi na jana nilipokea kesi hapa kutoka kwa Bwana Korongo, anamshutumu Bwana Mwogo Mchungu kwa kwamba amemtishia maisha. Sasa ilikuwa si vizuri mimi nikaiacha hii kesi, nikaagiza wafike leo kwenye hili baraza, na nashukuru baraza limekamilika. Kwa hiyo nilikuwa naomba nimsikilize Bwana Korongo, hebu atupe hili baraza nalo lipate kusikia aliyojiri nayo Bwana Korongo. Mwogo, hebu ondoa hiyo kofia kwanza.
Mbona watu wamevaa kofia?
Tuna dharau. Unaona mbishi, dharau hiyo.
Hebu ondoa bwana.
Wewe anadharau sana mimi.
Hebu ondoa basi hiyo kofia bwana. Naam.
Mimi mwenyekiti nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii na kunipa fursa hii ili nizungumze yale ambayo yananikera katika nafsi yangu. Sema ukweli, mimi juzi wakati natoka nyumbani kwangu nikaenda katika shughuli zangu, njiani nikakutana na bwana mkubwa. Swaiba yangu, ndugu yangu, tumesalimiana, lakini baada ya salamu na bwana, hata salamu ile ilikuwa na mashaka matupu. Wewe una roho mbaya, sio wewe mgombanishi, wewe mvurugaji, unavunja ndoa za watu. Imekuwa nini? Nakwambia hivi, sasa kijiji hichi nakwambia utahama. Ama zako ama zangu, kaskazini, mashariki, kusini, nenda juu nenda chini, lazima nikuoneshe. Mie nikaona na mashaka, ndio maana nimekuja hapa katika ofisi, nimekuja kwa mwenyekiti kuripoti, na bahati nzuri anasema atatuita. Nimeshukuru tumekutana hapa kwenye baraza. Mimi naomba jamani, mashtaka mniulizeni Mwogo Mchungu, mie kosa langu nini mpaka kufikia hatua hiyo?
Asante.
Sina amani mimi hapa.
Asante. Nadhani baraza mmesikia. Sasa kwa kuwa mmesikia baraza, nafasi namrudishia Bwana Mwogo Mchungu. Haya, atuambie sababu na kwa nini amefikia mpaka yeye amtishie maisha ndugu yake. Ni kosa la jinai. Ni kosa la jinai. Naomba Mwogo nikusikie.
Ukweli bana, Mimi sikumtishia maisha. Ila yeye anakimbia mashtaka kwa sababu kimsingi ni kwamba mimi nilifika nyumbani kuna habari nimezisikia. Mke wangu kanambia akaambiwa na Korongo. Nikamuuliza mke wangu, wewe Korongo mmekaa naye wapi mpaka mkamzungumza mambo haya? Leo mimi kanikela. Nikatoka mimi mpaka kwa Korongo. Nikamwambia hivi wewe bwana, huyu bwana Kongolo.
Unasema mimi Kongolo, mimi Kongolo, mimi supu mimi. Mimi supu nakuuliza.
Naomba tuheshimiane. Hii ofisi yangu bwana.
Nani anaitwa?
Huyu anaitwa Korongo.
So heshima na dharau na majina yangu wanajua mimi Kongolo mimi.
Basi, hebu naomba tuheshimiane.
Unaona bwana? Basi kaambia huyu, nikamuuliza vipi bwana, mbona nyumbani kwangu nimeambiwa wewe ulikuwa uko na mke wangu mmekaa sijui mnaongea ndio unajifanya shubabi sana mimi kama sijakuwepo au vipi? Maneno mengi nimekuta kwa mke wangu. Nikamuuliza hivyo tu. Sana shangaa yeye anakimbia kesi kwa sababu anaona kama vile mimi nitamfungulia kesi kwamba yeye anifanyie ugoni kwa mke wangu kwa sababu labda anajifanya shubabi zaidi.
Okay.
Hicho ndio kilichokuwa.
Huyu bwana yeye anasema alichokwambia wewe ni hicho. Na wewe unachozungumza ni hichi, kwamba yeye una uhusiano gani na mkewe, ilikuwaje mambo ya mjini ukampelekea mkewe, yeye ndo anachokizungumza. Wewe unasema kwamba huyu bwana anitishia maisha, ataniua. Mimi nataka unipe wewe na baraza linisaidie.
Unajua mwenyekiti, mimi bwana na ndugu yangu, yani pacha wangu yuko mjini, unaona? Huyu bwana kapewa kazi na mke wake ya kwenda kusanya kodi za nyumba kule. Lakini kwa sababu sisi ni ndugu familia moja tuko kijijini, alipokutana ndugu yangu akamkaribisha nyumbani. Lakini karibu ile kuna mashaka. Bwana muogo bwana kwenda pale nyumbani kwa ndugu yangu, kaenda kufanya mapenzi na mke wa ndugu yangu. Mke wangu ndugu yake hivi sasa, yani mke wa ndugu yangu sasa hivyo. Yaani ndugu yangu sasa hivi hana mke. Mke bule kamchukua huyu bwana. Mimi niuma sana nimeenda kumwambia mke wake.
Sawa.
Sasa hilo kosa.
Mimi sitaki huko mjini, sitaki habari za mjini.
Sio nataka huyo.
Mimi sitaki habari za mjini. Sasa mimi nataka niseme hivi, kilichokuja kuniletea hapa, taarifa ulizoniletea hapa bwana Korongo, ulinikuja kuniambia kwamba mimi natishiwa maisha na bwana Muogo.
Ndio.
Ndio taarifa ninazo. Hizi habari za mjini mimi sitaki kuzijua. Nataka hapa. Wakati anapokuambia Muogo mchungu kuwa kwamba bwana wewe utaona ama zako ama zangu, mimi wewe nitajua cha kukufanya na kijiji tama. Kulikuwepo na mtu yeyote?
Tulikuwa mimi na yeye, mimi si mimi mtu na yeye mtu.
Muogo. Kulikuwa na mtu yeyote?
Tulikuwa tumekaa barabarani na watu walikuwa wanapita. Hivi pangelikuwa na ugomvi watu wale wangekuja au wangetuamulia. Lakini ilikuwa mambo ya kawaida tu, mimi namuuliza.
Ni kesi sivyo nilivyoitarajia. Kwa sababu siwezi nikakuhukumu Muogo na siwezi nikatoa shauri. Siwezi nikamhukumu Muogo na siwezi kutoa shauri. Shauri iliyokuwepo nilikuwa nategemea labda Korongo kulikuwa na mtu wakati anazungumza maneno hayo yupo, kwamba fulani wakati ananitukana na ananitishia maisha fulani yupo. Mimi ningekuwa na uzito, lakini kuanzia sasa hivi wazee makamanda kwamba kesi imeishia hapa.
Mwenyekiti.
Naomba nisikilize, hakuna cha mwenyekiti kwa kuwa ushahidi hana Korongo, siwezi nikamtia hatiani Muogo Mchungu kwa sababu hakuna mtu ambaye, manake neno la kusema kwamba ananitishia amani ni neno, ni kesi ya jinai. Sasa kwa kuwa ni kesi ya jinai, siwezi nikamtia kesi matatani bwana Muogo kwa sababu hakuna ushahidi wa kutosha. Iziwezekana ikawa tu ni figisu figisu zao mtaani. Sasa basi, nasema kwa nafasi niliyokuwa nayo, dismiss kesi kwamba bwana Muogo Mchungu atakuwa hana hatia, na we bwana, hayo maneno kama mlikuwa tu na mambo yenu huko, naomba yawe, lakini kuja kuileta kesi kama hii ya kutishiana maisha ni kesi ya jinai na haifai. Kwa hiyo nachotaka kukwambia bwana Korongo, hii kesi itabidi wewe bwana uende.
Sasa mwenyekiti, kwa mfano bwana angenipiga nondo kanipasua, natoka damu, pia ungetaka ushahidi.
Sasa huo ndio kakupiga ushahidi, utaonekana kwamba unavuja damu. Huo ndio utakuwa ushahidi.
Si hakuna mtu, si hakuna ataka ushahidi.
Nasema hivi, huo ndio utakuwa ushahidi.
Na sawa sawa.
Kwa hiyo nasema hivi, sitaki unipigie kelele.
Ndio, sawa sawa.
Nimesema sitaki unipigie kelele.
Nimesema sawa sawa. Sawa sawa, mimi na sawa sawa. Sawa sawa.
Nenda.
Sawa. Una mpango nani?
Nenda.
Umemwona bado anataka kuwateka watu.
Ndio mimi nimwambia nenda.
Mpango nani? Kwa hivi mpango nani? Mpe mwenyekiti wako.
Korongo, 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 naomba nenda. Usinipigie kelele katika ofisi yangu. Utaamsha watu hapa. Naomba nenda. Nataka kuleta maneno ya mitaani huko mkaja mkuletea ofisini hapa. Baraza nashukuru. Kamanda, nashukuru. Shukuru sana. Asante sana. Umesikia bwana Muogo?
Naam.
Hii kesi kwa kweli ilikuwa kesi Ngumu sana na kesi ya jinai unajua.
Lakini hata hivyo ushahidi wenyewe hukukamilika.
Pamoja na hayo lakini ukae ukijua kwamba mimi ndio mwenyekiti na nilibidi nilione hilo. Unaona bwana? Na ndio maana nikasimama nikaona kwamba halina ushahidi. Kwa nafasi yangu kama mwenyekiti nikaona ngoja niimalize kesi. Hii ni lazima niimalize kesi. Sasa kwa hilo kwa kweli, kwa sababu ndugu yangu sikukubali kabisa upotee miaka 30 unajua. Sasa nikaona hapana. Sasa kwa kuwa ndio iko hivyo, hebu ufanye kidogo angau akali mnalikalili kidogo ili baraza nalo lione kwamba limefanya kazi yake. Au vipi ndugu yangu?
Kama kiasi gani?
Bwana muogo bwana. Si unaona ukubwa wa hili baraza? Hebu angalia bwana.
Kama kiasi gani?
Oh, ukipata 4 3 hivi sio mbaya.
Sasa ujue mimi ngoja niende nyumbani, nikirudi nakuletea 2000.
Unasema?
Unisikia nataka nirudie. Naenda nyumbani nikirudi nakuletea 2000.
Sasa hilo tena mpaka uende nyumbani bwana.
Maana hapa hela sina, ndio nakuletea, naenda nyumbani nakuletea 2000.
Sasa sikiliza. Mimi Waswahili wanasema tenda wema wende. Mimi nimekutendea wema. Sasa lakini kwa sababu wewe unataka wema nikutendee, lakini ukae ukijua hiyo shilingi 2000 usinipe, lakini ukae ukijua hapa nitakuja.
Lakini ujue na wewe mwenyekiti nimekuchagua mimi ujue.
Hata kama umenichagua, lakini huwezi ukanifedhesha kiasi hicho. Yaani unipe mimi shilingi 2000.
Na mimi
Yaani baraza kubwa baraza wote unipe shilingi 2000.
ndio na mimi nakwambia hivyo nimekuchagua mimi.
Bana basi nenda bwana, nenda.
Sawa.
Nenda, naomba uende. Nenda bwana, nifunge ofisi yangu mimi. Wengine bwana, saidiwi. Mtu unamsaidia, unataka kumsaidia, alafu yeye hataki kusaidiwa. Watu gani namna hiyo? Au ukiwa na watu watano kama wale tu basi, ujue kijiji kazi huna ya kufanya, kazi ya kufanya huna kijijini hapa. Sasa wewe mwanga.
Swala niloiteni hapa, kutokuonekana kwa bosi kazini ndani ya siku 3, afu tumelikalia kimya.
Sasa nadhani tutafanya.
Mimi nilichokiona, twende nyumbani kwake tujue ana matatizo gani.
Ulichosema ni sahihi kabisa. Alafu kina ukweli ndani yake. Alafu isitoshe, wewe ni sekretari wa bosi. Kwa hiyo sisi tunakusikiliza wewe tu, utakula mwendo hilo hilo.
Hapana, mimi nahisi kama mko sahihi katika hili, na pia mmechukua maamuzi ya kukurupuka, kwa sababu hatuwezi kukusanyika wote tukaenda kwa bosi nyumbani kwake na kwenda kumwangalia eti tujue ana hali gani au nini kimemkuta. Cha msingi mimi ninachoona cha kufanya hapa ni vyema tuwe na subira katika hili.
Subira hii subira aina gani? Siku ya kwanza tukachukulia kawaida, siku ya pili, leo siku ya tatu hajaonekana kazini. Subira hiyo aina gani? Inabidi twende tukajue bosi ana tatizo gani. Tukaendelea kukaa hapa, wanaweza wakaja wageni wanahitaji kuonana na bosi. Unafikiri tutawapa jibu gani? Na aliyakuwa bosi hatuna mawasiliano naye yoyote.
Ni kweli dada, kama umeamua hivyo, tunaweza tukaenda.
Mimi nilichoona wote tutabidi twende ofisi, ikishamalizika kazi tuelekee kwa bosi. Tukija na tatizo ndio tutafanya utendaji mzuri wa kazi.
Mimi binafsi nimesema siko tayari kuungana na hilo. Nenda nendeni.
Ila tambua wewe ni bosi wako Seka.
Seka. Unajua maamuzi unachukua sio sahihi kabisa.
Tupije mpunga tele mama. Chowi chowi kaliwanga. Binti Korongo kifungua kinywa.
Yaani leo nimejitahidi mapema kama wanavyopenda. Yaani leo nimekuaishia mapema.
Jamani, naona leo kidogo umejitahidi leo.
Kwa nini?
Sikuniletea kidogo mapema mapema. Yaani wewe acha tu dada, kama unavyoona hivyo. Sasa hivi kidogo nashukuru Mungu, naona unachomoza chomoza vizuri tu. Si unaona?
Sio mbaya, mpunga wako kaka una utarakaraka, una mkono.
Baraka za mzee nazo zinachangia.
Baba mkono wake mgumu. Hey. Akipanda bora hata mimi.
Sasa dada, sasa ndo mmeniletea maandazi haya jamani.
Yaani kaka, ile miogo ya jana tulimalizia, sawa? Kwa sababu sisi tupiga hesabu ile maboga tula asubuhi. Baba karudi mashine leo imeharibika wasagi. Kwa hiyo mpaka jioni, kwa hiyo ile maboga tunakula mchana.
Ha. Kwa hiyo ina maana mchana ugali hakuna.
Hamna ugali, tutakula maboga.
Yaani mimi akili yangu yote kabisa hapa nilipo mdomo umenijaa hamu. Maana jana nimerudi na pundili na ngola, nikajua kabisa leo saa hizi vimchuzi.